Zangu, nataka kuendelea kuwaahidi kwamba kazi yetu ya kuboresha sekta ya afya tutaisimamia. Kuna mtu haugui? Nani hajawahi kuugua kabisa? Kama wewe hujaugua, si ndugu yako ameugua? Kwa hiyo ni sekta nyeti na tutaendelea kuisimamia. Tutaendelea kuongeza bajeti ya serikali. Tutaendelea kununua vifaa tiba. Tutaendelea kusomesha madaktari na wauguzi. Kama mlivyosikia, ambulance zinamwagika hapa, si ndio? Hizo ni kodi zenu. Tutaendelea kusimamia kila senti ya serikali kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Ndugu zangu, mmepata kituo kizuri cha afya. Ninawaomba sana miundombinu hii mkaitunze. Na ndugu zangu madaktari na wauguzi, vifaa ambavyo mnaletewa hapa na mmezidi kuomba vingine, mvitumie vizuri. Muhakikishe matengenezo yanafanyika ipasavyo. Dawa zinazoletwa ziwahudumie wananchi hawa. Najua huko kwingine, najua Waongoni ni waaminifu. Huko kwingine unakuta dawa zinaletwa kwa hospitali kama hii, alafu zinaishia kwenye maduka binafsi. Tafadhali tusiyasikie hapa Songea. Nafikiri tunaelewana. TAKUKURU simpo, polisi simpo, mkayasimamie. Pale ambapo kuna tetesi watu wanaiba dawa za wananchi hawa, washughulikiwe kikamilifu. Lakini la pili, kwa madaktari na wauguzi, niwaombe sana mkazingatie maadili yenu. Najua unapokuwa unaumwa, yani daktari ndiyo mtu wa karibu kabisa na Mungu. Kwa hiyo mnafanya kazi yenye heshima sana, na serikali na wananchi hawa wanawaheshimu sana madaktari, wanawaheshimu wauguzi. Kwa hiyo lugha zenu zikawe nzuri kuwahudumia hawa, wajisikie kufarijika. Kitumia lugha nzuri wanapona hata kabla ya kupata dawa, na hili mnalifahamu vizuri. Na hasa kule kwa akina mama wanapotuletea watoto wazuri, basi mkawahudumie kwa upendo. Nani hapendi watoto?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, umejionea mwenyewe ulipokuwa unatembea ndani vifaa tiba vya kisasa kabisa, ambapo hapo zamani Lilambo kukuta vifaa kama vile ilikuwa ni ndoto. Hii ni jitihada kubwa ya serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imetenga pia katika mwaka huu wa fedha zaidi ya bilioni 115 ya ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa zaidi, na hapa Lilambo watapata vifaa hivyo tiba, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu kuna milioni 100 iliyotengwa kwa ajili ya kituo hichi cha afya kununua vifaa tiba vya kisasa kabisa. Sasa kwa sababu umefika hapa na hatuwezi tukaacha sisi wasaidizi wako ukafika katika kituo cha afya hichi na ukawaacha wanalilambo hivi hivi, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tumewasikia wana uhitaji wa wodi ya wanaume, lakini wodi pia mchanganyiko. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuahidi tutakwenda kutafuta fedha na kuweza kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa wodi katika kituo hichi cha afya cha Lilambo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kata ya Lilambo ni kata kubwa na muhimu sana. Ni kata yenye mitaa 8, yenye zahanati 4, na ndio maana halmashauri ya manispaa ikaamua kujenga kituo cha afya ili kiwe kama rufaa kwa hizi zahanati 4. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wa Lilambo ni wazalendo sana, wamejitoa sana katika kujenga kituo hiki. Nguvu zao na jasho lao zimeungwa mkono na manispaa. Wananchi tujipigie makofi.